Sijawahi kuwachukia Yanga. Nawachukia kwenye jambo gani? Lakini kwenye akili ya kawaida, taasisi inayojitambua, mmeita watu kwenda mpirani, watu wameumizwa kwenye mpira, watu wameshindwa kuingia kiwanjani tena wakiwa wamelipia nauli ya kutoka makwao, wamesafiri kutoka mikoani, wamelipa tiketi, wameshindwa kuingia kiwanjani, mabomu yamepigwa, mali zimeharibika. Kuwataka radhi kwa kile kilichotokea ndio uungwana. Sasa hapo nimekuwa nimekuchukia nini? Lakini sisi tuna maarifa, sisi tuna akili, tunaziangalia timu zote mbili, tunazipima, tunazichambua. Ndio ukiniuliza peke yako bana, wewe maoni yako nini, nitakwambia mwenye nafasi kubwa ya kwenda ni Mamelodi kulikoni Young Africa. Sasa mimi sinawachukia Yanga, sawa. Hebu tuende kwa rais wa Young Africa. Aliulizwa rais wa Young Africa akiwa Misri, nani anafikiri anaweza kushinda kikombe au kufika fainali? Alitaja Mamelodi na Ahly. Au na yeye anaichukia Yanga? Mbona kuitaja Yanga na Yanga ipo?
Tunafahamu kinachoendelea kwa sasa kwenye ardhi ya Tanzania ni kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali kunako ligi ya mabingwa Afrika. Mwakilishi ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Michezo ya kwanza imeshachezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Michezo ya pili ni tarehe 5 na tarehe 6. Wananchi watakuwa Pretoria, South Africa, huku Simba Sports Club watakuwa pale Misri kwa ajili ya kupiga na Al Ahly. Ni mchezo ambao inazungumzwa sana, kila mtu anaongea la kwake. Leo nazungumza na mchambuzi kutoka EFM, Jemedari Said bin Kazumari, miongoni mwa wachambuzi ambao kwenye stage za football wamepita kila ngazi ya mpira wa miguu kwa Tanzania. Nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Kuna mengi tunaweza tukayajenga hapa kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, picha na kwa Zuberi Sotman, karibu sana tuzungumze na Jemedari Said. Sheikh, salamu alaykum.
Kwa salamu.
Kwema.
Alhamdulillah.
Kwa siku
Tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda sawa kabisa.
uko sawa? Jemedari, miongoni mwa mambo ambayo nitaka kuzungumza na wewe pindi nikikuona, kuna mengi yanazungumza kwa mitandao ya kijamii sasa hivi. Msimamo wako kuhusu timu hizi mbili kufanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali, bado uko vile vile, huoni wakitinga ama kuna kubadilisha mawazo kwa performance ambazo wameziona kwenye michezo ya mwanzo?
Hamna kinachobadilika. Mawazo yangu mimi ni kwamba sisi tuna timu dhaifu ukilinganisha na washindani ambao tunapambana nao. Hakuna timu yoyote iliyonishawishi kwamba inaweza kubadilisha msimamo wangu. Msimamo wangu mimi hautokani na mechi moja, unatokana na mkusanyiko wa performance za timu zote nne zilizohusika kwenye mechi zetu mbili. Ukiangalia Mamelodi Sundowns katika performance yake ya season nzima na kipindi kirefu, na ukiangalia performance ya Young Africa, haviwiani. Mamelodi wako mbali kulinganisha na Yanga waliko. Ukiangalia Ahly na ukiangalia Simba, uwiano ni mbali mbali kabisa. Pamoja tunaaminishana, tunaambiana kwamba Ahly wameshuka kiwango.
Tunaaminishana.
Yes, tunaaminishana kwamba Ahly wameshuka kiwango, si ndio? Kila mmoja wapo baada ya mechi wanaodhani wamefikia hatua ya kusema kwamba oh, tungekuwa sisi tusingefungwa nyumbani. Lakini unajiuliza Ahly hawa leo unaoona wewe wabovu, si walicheza na wewe mechi mbili na wakakufunga mechi moja na moja kutoka sare. Simba kutoka nao sare pia hawa. Mechi mbili mfululizo kutoka nao sare nyumbani, kutoka nao sare ugenini. Lakini hiyo haiondoi ubora wao. Ndio maana wamekuja wameshinda ugenini. Bado wanakwenda kwenda, kuna mechi ya kupanda mlima inaenda kuchezwa Cairo, sio? Ukiniuliza nitakwambia Ahly wana nafasi kubwa ya kupita kuliko ni Simba. Tumeona mechi ya Young Africa. Yanga pamoja na watu wanasema wamekosa baadhi ya key players, bila kusahau hata Mamelodi wamekosa watu wao pia, si ndio? Akina Themba Zwane hawajakuwepo. Sasa kwenye mechi yenyewe iliyochezwa pale kiwanjani, ungeweza kutegemea timu iliyoko nyumbani, timu ambayo inapokuwa nyumbani ndio timu inayopewa priority ya kutafuta matokeo mazuri ya kushinda, lakini ndio timu ambayo ilitengeneza mfumo wa kujilinda zaidi kuliko ni kushambulia, kuliko ni mgeni. Tafsiri ni moja tu kwamba mwenyeji alikuwa anamhofia zaidi mgeni, kwa hiyo akatengeneza mfumo ambao utamlinda zaidi na kushambulia kwa kustukiza kulikoni kufunguka na kutengeneza kupishana nao, kwa sababu ukitengeneza hivyo unatengeneza space kubwa, wanaweza wakatumia wakakufunga. Je, ukienda Mamelodi unacheza na Yanga sasa mechi ijayo, Mamelodi wanaweza kutengeneza mfumo wa kujilinda dhidi ya Young Africa kwa kukaa nyuma? Haiwezekani. Kujilinda is okay.
Kila timu inatengeneza namna ya kujilinda. Lakini je, Mamelodi wata retreat, watakaa nyuma wakiwasubiri Yanga waje ili washambulie kwa kustukiza? The answer is no.
Hauoni haja ya kupongeza performance ya Young Africans ukiangalia quality ya Mamelodi Sundowns na Young Africans kwa sasa, kwa kile ambacho wamekifanya na kwa idadi ya wachezaji ambao Yanga wamewakosa kwa numbers mmoja mmoja? Huoni haja ya kupongeza kwa kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo wa kwanza?
Nimepongeza kitu kimoja tu, mbinu za mwalimu. Kwangu mimi ndo alikuwa bora kwenye mchezo ule. Kwanza kitendo chake cha kuheshimu, kukubali na kuheshimu Mamelodi wanatuzidi. Nitengeneze mfumo ambao hautoenda kushindana na Mamelodi kwa kupishana kiwanjani. Tutashindana na Mamelodi kwa mfumo ambao tutakaa nyuma, tutawaacha, tutawapa umiliki kwa muda mrefu. Kuna maeneo wakifika na sisi ndio tutaanza kuwazuia, lakini tukipata sisi ile transition inatakiwa kuwa ya haraka haraka, tuwashambulie kwa kustukiza, tukimaliza turudi, tubaki kwenye mfumo wetu. Na wachezaji pia nawapongeza kwa sababu walimaster hicho kitu. Walikuwa wanawaacha Mamelodi, lakini wakifika maeneo fulani wanawapa tabu kidogo, wakipokonya mpira wanashambulia kwa kustukiza sana, wakiza kwa nguvu, wanarudi kuja kuzuia azipa mfumo unavyotaka. Nawapongeza, nampongeza mwalimu kwa kuwa na hayo mawazo. Lakini unajua angekuwa na mawazo ya kishabiki kwamba hawa na sisi sawa, akaenda kutaka kupishana nao pale, sasa tungekuwa tunazungumza habari nyingine tofauti kabisa na hii tunazungumzia. Tungezungumza kama game ilisha kufa hapa hapa, lakini mwalimu alitumia busara kubwa, akatengeneza mfumo kwa accommodate watu wake kuweza walau kuwachelewesha Mamelodi. Kama watatutoa basi wakatutoe away. Hilo ukiniambia niwapongeze, I would say kwamba wanastahili sifa kwa sababu wameweza kuwazuia watu waliokuwa na nafasi kubwa ya kushinda nyumbani na ugenini. Walau wamepata ahueni ya kutoka sare ya nyumbani, lakini mshindi ni overall. Baada ya mechi mbili ndo atajulikana. Alafu nikisema kwamba si wapi na nani ana nafasi kubwa, haimaanishi kwamba Yanga hawawezi kuwatoa Mamelodi.
Wako ambao wanatafsiri hiyo kama chuki kwa Young Africans,
Tafsiri sasa ni kichwa cha mtu. Tafsiri ni kichwa cha mtu. Kwenye kutafsiri mambo, kwa sababu tunatumia akili na akili zina tofautiana, siwezi kuingia kichwani kwa kila mtu nijue ana tafsiri nini au nianze kumwambia bwana tafsiri yake ni hii, kwa sababu haya ni maongezi tunaongea, alafu mtu akiyapokea anaanza kufikiria tafsiri itakuwaje. Hiyo ni mtu. Kwa sababu sijawahi kuwachukia Yanga. Nawachukia kwenye jambo gani? Kwa sababu sijawahi kuwasingizia kitu. Yaani katika hiki kinachoitwa kuchuki, au huyu anawachukia, aje mtu aseme hiki hapa ulisema ambacho Yanga hawajafanya. Yaani mimi niamke tu nitengeneze kitu changu alafu nikiseme hiki cha Yanga Africa. Sasa kwa mfano mtu Yanga wanaweza kujua wakatuambia hapa siku moja, washawahi kutuambia kwamba bana sisi tuna Yanga TV iko kwenye Azam TV. Si ndio?
kama mainstream.
Mwaka umepita. Sasa ukiwasema jamani ile Yanga TV iko wapi? Ah, huyu anatuchukia. Sasa kuuliza nako kwa kitu mlichosema wenyewe nakuchukia, nakuchukia sasa. Kwani mimi ndo niloamka nikasema kuna Yanga TV, Azam TV? Sio mimi, ni nyinyi wenyewe. Si ndio? Aya, leo nikisema Young Africa walisema mechi bure, yametokea madhara, mmeweka press, mmezungumza mambo ya transformation, mmezungumza vizuri kabisa, lakini kwenye akili ya kawaida taasisi inayojitambua, mmeita watu kwenda mpirani, watu wameumizwa kwenye mpira, watu wameshindwa kuingia kiwanjani tena wakiwa wamelipia nauli ya kutoka makwao, wamesafiri kutoka mikoani, wamelipa tiketi, wameshindwa kuingia kiwanjani, mabomu yamepigwa, mali zimeharibika, miundombinu imeharibiwa. Nikisema Young Africa walipaswa walau kuomba msamaha kwa kile kilichotokea, kwa sababu wao hawamiliki miundombinu ya uwanja wa Taifa. Miundombinu ni ya serikali. Walioumizwa ni wananchi ambao ni mashabiki wao ambao hawakuingia kwenye mechi, wakati wana tiketi wamelipia, ni mashabiki wao. Kuwataka radhi kwa kile kilichotokea ndio uungwana. Sasa hapo nimekuwa nimekuchukia nini?
Unahisi ile press conference kuelezea mifumo, kuelezea mabadiliko ya timu walipofika mpaka sasa, ilikuwa ni kupotezea kile ambacho kimetokea kwa dimba la Benjamin Mkapa?
Siwezi kusema yes kwa sababu sijui mpango wao ulikuwa nini. Lakini mimi nachukua hiyo kwamba sehemu ya mipango yao, lakini kwangu naangalia pia pamoja na mipango yenu hii mizuri, lakini kuna jambo limetokea na ni jambo kubwa, afya za watu, miundombinu, mali za watu. Why are you So quiet. Hili hamkuliona limepita tu hivi hivi. Sasa nikiwakumbusha hivyo unaona nimekuchukia. Jambo la wazi kabisa kwamba limetokea na taasisi ilipaswa kuomba msamaha, si ndio? Tunawapongeza wanapofanya vizuri, lakini wanapofanya kitu ambacho sicho tuseme, ah, jamani guys, kweli kabisa watu wako wameumia, kweli kabisa mabomu yamepigwa, vurugu zimetokea. Huwezi kutoka ukasema jamani, tunaomba radhi kwa hiki kilichotokea, tunaomba radhi serikali kwa miundombinu, kwa sababu mageti yamevunjwa. Nani ajue kama mageti yamevunjwa? Watu wanajua kwamba watu wameumia. Watu tulikuwa ukitoka hivi unakuta viatu sijui nini vitu vimewekwa sehemu moja. Zile ni mali za watu. Alikuja kuna mtu alitoka nacho nyumbani kiatu chake akiamini kwamba nikifika pale nitakivua nikiacha uwanja wa Taifa. Kimetokea kwa bahati mbaya ya vurugu. Inapotokea vurugu sehemu yoyote, watu wahusika wanapaswa kuomba radhi au kuchukua hatua. Hatua zipi zimechukuliwa na Young Africa baada ya vurugu? Sasa tukikukumbusha hivyo tunakuchukia? Tunakuchukia nini sasa hapo? Kukukumbusha tu majukumu. Haya ni majukumu, ndo taasisi zinavyoendeshwa, sio? Yaani ukikaa kimya hivi tafsiri yake nini? Watu wanatafsiri tofauti tofauti, na kinachotokea dunia iko kama kijiji. Wenzetu huko wamechukua yale matukio, wameandika, yametoka kwenye mitandao huko kama Tanzania kweli mnapenda mpira, lakini vitu kama hivi visiendelee kujirudia, kwa sababu ilishawahi kutokea Young Africa walisema bure pale kwenye finali ya Confederations Cup, sio? Na watu walikufa. Au wewe hujui kama watu walikufa? Walikufa kabisa watu. Pale pale watu wamekanyagana wakafa. Wengine wamefia hospitali Temeke. Usingetegemea irudie tena hiyo hali. Iliporudia tulisema kwamba jamani, hii hali italeta madhara. Madhara sasa yametokea, si ndio? Tulipo wakati tunasema hii hali italeta madhara, watu wasema ah, nyinyi mnawachukia Yanga, nyinyi mnawachukia Yanga. Madhara yametokea, bado tunawachukia tu.
Unafikiri hii bure kuingiza mashabiki free uwanjani mara nyingi inafanyika na Young Africans. Nafikiri nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye uongozi kiujumla, ama aim yao inakuwa ni nini kufanya ama kuruhusu mashabiki waingie bure uwanjani?
Of course unakuwa na nia nzuri. Nia yao wao ni kuwapa nafasi watu wao waone game free, yani wapate wawe na watu wengi kiwanjani, wapate kuwaona watu, wachezaji wao wapate kuonwa pale kiwanjani, wapate kushangiliwa na nini. Lakini modality ya kuliendea hilo jambo ndio bado ngumu.
Lifanyikeje?
Mimi nadhani kwa njia nzuri ni kupunguza kiingilio kuliko ni kuiweka bure, kwa sababu pia utakuwa na uwezo wa kucontrol, kwa sababu unajua ukiuza tiketi hata kama ni kwa 2000 au 3000, lakini zikiwa 58,000 uwanja umejaa. Lakini ukisema watu waje tu, control pale inakuwaje? Kwa sababu watu wanataka kuingia tu, wewe utaenda kupima kwa macho kule kwamba watu wamejaa, lakini kumbe sehemu nyingine kumbe bado. Utakaposema wewe wamejaa, wako 90,000 kiwanjani, how do you control it? Madhara yatakuja kutokea. Alafu wakishaambiwa watu tu.